Tafadhali, kama bado hujasubscribe katika media hii pendwa ya Bongo Option, subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trendi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Habari kubwa, habari ambayo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo, ebana, tajiri la matajiri, mke wa tajiri Mrs GSM amefanya kufuru huko kwa Wema Sepetu. Tunafahamu matajiri wengi sana wameweza kuwekeza kwa Wema, wametoa zawadi zao. Tulimuona pia Mrs Salah. Mrs Salah alikuwa vichwa vya habari vya waandishi wengi huko mitandaoni baada tu ya kupeleka zawadi kwa Wema Sepetu alipokuwa hospitalini, zawadi za kutosha. Mrs Salah yupo nje ya nchi, lakini alimletea Wema zawadi nyingi sana za kutosha. Ukiangalia hilo limdoli, unaweza kusema ni mdoli, lakini unaambiwa hiyo ni keki. Yaani Wema Sepetu anatakiwa aile mpaka aimalize hiyo keki. Keki imetengenezwa kama mdoli fulani hivi, sio mdoli, maua sio maua, jambo ambalo likamshangaza sana Wema Sepetu. Unaweza ukajiuliza huyu Wema ametoka na wapi na matajiri kama hivi? Mbona tulikuwa tunaona tu maisha yake ni ya kistaa kawaida, lakini hawa ndio wasanii au mastaa wakubwa ambao hawapendi kujionyesha maisha yao mitandaoni. Wanapenda kujionesha wao ni wa hali ya chini, wao ni wa hali ya kawaida kama mastaa wengine, lakini ukubwa wa Wema tumekuja kuuona sasa hivi. Ukubwa wa Tanzania Sweetheart tumekuja kuuona. Hebu angalia jinsi ambavyo hawa matajiri wakubwa, wake wa matajiri, Mrs Salah ameweza kutuma zawadi zake, lakini pia sasa hivi Mrs GSM ameweza kutuma zawadi ya gari, na ukiangalia hilo gari ni la kifahari sana. Ni gari toleo la kwanza kabisa la Cadillac, lakini pia ukiangalia kuna namna fulani hivi Mrs GSM ameshindwa kuzuia hisia zake mpaka kufikia hatua kumnunulia Wema Sepetu zawadi kubwa kama hii. Wengi ambao wamekuwa wakileta zawadi wanamzawadia mtoto Baby Oli zawadi, lakini Mrs GSM ameamua kuja kitofauti. Ameamua kumzawadia mama wa mtoto zawadi. Wema Sepetu amepatiwa zawadi ya gari. Ukiangalia hilo gari ni la kifahari sana, lakini unaweza ukajiuliza huyu Wema Sepetu ana bahati ya namna gani? Sio tu bahati, ni kwa jinsi ambavyo Wema ameendelea kuishi vizuri na watu, anaishi na matajiri vizuri, lakini pia maisha yake ya kistaa, alikuwa anaishi ustaa wa kawaida, lakini kumbe Wema ni star kiasi hichi. Wema Sepetu anajuana na matajiri jamani. Hebu muangalie Mrs GSM hiyo gari ambayo ameweza kumnunulia Wema. Unaweza ukajiuliza ni gari ya kiasi gani, lakini kwa utafiti ambao tumefanya, hiyo gari inacheza kwenye milioni 300 na zaidi. Ukiangalia hapo ni gari ya kifahari sana, ni gari yenye thamani ya hali ya juu, na sifa kubwa ya hiyo gari ambayo Mrs GSM amemnunulia Wema, sifa yake kubwa inatumia umeme kuendesha. Yani ni ile namna fulani Wema akitaka kwenda clinic anaweza akaenda peke yake, akakaa siti ya nyuma, akaiseti tu inataka kwenda wapi, gari inajiendesha yenyewe. Ikifika kwenye kona inakunja kona, ikifika pointi ambayo umefika inasimama na inapaki vizuri kabisa, unashuka. Sasa hatujajua kwa Tanzania hapa kulivyokuwa na matomaso wengi, hatujajua wengi kama wataitumia hiyo gari. Kwa kweli binafsi mimi siwezi kuamini gari ambayo eti inajiendesha yenyewe, nitaogopa, nitapata pressure. Kiukweli huyo ni mimi, lakini hatujajua kwa Wema Sepetu atatumia njia gani kuliendesha hilo gari lake. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.